Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo ikiwa ni Januari tarehe 10 tuweze kupitia magazeti ya michezo leo Januari tarehe 10, naomba tuweze kupitia magazeti ya michezo na bila kupoteza muda, basi magazeti ya leo ya michezo, tukianza na gazeti la The Champions ambalo linasema Pablo ampiga saluti Nigeria, ampigia saluti Nigeria, na Simba awafunika Maukolo Shibobu andaliwa mkataba. Gosi Yanga afunguka kinachoendelea kwa Fili. Simba Spoti tunawafunga Namungo, tunachukua kombe. Nusu fainali kombe la Mapinduzi, Azam na Yanga, Azam na Yanga, Simba na Namungo, Yanga vs Azam, Simba vs Namungo. Jumatatu hiyo itakuwa Jumatatu. Na Kaze awapangia mtiti mzito Azam FC, huku biliani likiendelea AFCON Morocco na Ghana, Senegal na Zimbabwe. Mashine ya mabao Yanga yatua da, yakimbiza Zanzibar, yatoa onyo AFCON yaanza skendo. Na gazeti la Mwanaspoti linasema Zanaco yavunja ukimya, yaanika kila kitu, yakili Yanga imewahi. Na Kotei ashushwa usiku mnene. Na moto AFCON kuanza mapema. Ronaldo Mendes wana jambo, tukutane pale pale muda ule ule. Gazeti lingine la michezo ambalo ni za Sport News linasema historia ya fainali Mapinduzi Cup kujirudia, Bruno kuondoka Man U na VAR kutumika kwa mara ya kwanza AFCON. Hii ni VAR kutumika kwa mara ya kwanza AFCON VAR. Na mashabiki waikubali KMK. Nusu fainali kombe la Mapinduzi, Simba yaipania Namungo na Yanga yaitishia Azam. Hilo ni gazeti la michezo siku ya leo. Hao ni magazeti ya michezo kwa siku ya leo.